Vitu, asiuze vitu ambavyo vinaweza kumpa fedha.
Asiuze sasa kama ana madeni afanyeje
Asiuze.
Kwa mfano tunaanza moja kwa moja
sasa?
Ndio.
sasa kupitia zile message za watazamaji.
Eh,
Kuna mmoja amesema aliuza nyumba kwa milioni moja laki ngapi?
na 900,000.
1,900,000, nyumba ambayo alinunua kiwanja imefikia kwenye eneo la renta, eh?
Eh.
Akauza ili alipe deni.
Nitamshauri auze mpaka yaani unajua mtu mpaka afike level ya kuuza vitu ambavyo vitamuongezea faida ni level nyingine ya chini sana. Unaona?
Kwa mtu kama huyu afanyaje?
Mtu mwenye deni tutaangalia deni lake ukubwa kiwango kipi. Lakini lazima tuangalie okay, ana rasilimali zipi, lakini hatutaki kuuza vile vitu vinavyopanda thamani.
Okay. Kwa hata kama umefeli unataka
Kama nyumba pia.
Asiuze mtu ardhi havipandi.
kuuza vitu ambavyo vinapanda.
Yes, sofa wewe uza
Eh.
Hivi vya kawaida uza tu.
vya kawaida. Lakini mtu leo hii ardhi hata tukimpa mwambie mtu mwenye madeni kwambie kiwakilisia anavurugika akili.
Okay.
Ukimwambia haya twende tukuuza ardhi hii ulipe deni, nikwahakikishie hiyo ardhi atauza milioni 2, milioni 3.
Si ndio kama yani huyu
Eh.
Anauza haraka vitu, asiuze vitu ambavyo vinaweza kumpa fedha.
ardhi na kiwanja chake.
Asiuze sasa kama ana
Yes,
Asiuze.
madeni afanyeje sasa?
kwa mfano tunaanza moja kwa moja sasa kupitia zile message za
Ndio.
Eh,
watazamaji. Kuna mmoja amesema aliuza nyumba kwa milioni moja laki ngapi?
na 900,000.
1,900,000, nyumba ambayo alinunua kiwanja imefikia kwenye eneo la renta, eh?
Eh.
Akauza ili alipe deni.
Nitamshauri auze mpaka yaani unajua mtu mpaka afike level ya kuuza vitu ambavyo vitamuongezea faida ni level nyingine ya chini sana. Unaona?
Kwa mtu kama huyu afanyaje?
Mtu mwenye deni tutaangalia deni lake ukubwa kiwango kipi. Lakini lazima tuangalie okay, ana rasilimali zipi, lakini hatutaki kuuza vile vitu vinavyopanda thamani.
Okay. Kwa hata kama umefeli unataka
Kama nyumba pia.
Asiuze mtu ardhi havipandi.
kuuza vitu ambavyo vinapanda.
Yes, sofa wewe uza
Eh.
Hivi vya kawaida uza tu.
vya kawaida. Lakini mtu leo hii ardhi hata tukimpa mwambie mtu mwenye madeni kwambie kiwakilisia anavurugika akili.
Okay.
Ukimwambia haya twende tukuuza ardhi hii ulipe deni, nikwahakikishie hiyo ardhi atauza milioni 2, milioni 3.
Si ndio kama yani huyu
Eh.
Anauza haraka vitu, asiuze vitu ambavyo vinaweza kumpa fedha.
ardhi na kiwanja chake.
Asiuze sasa kama ana
Yes,
Asiuze.
madeni afanyeje sasa?
kwa mfano tunaanza moja kwa moja sasa kupitia zile message za
Ndio.
Eh, na 900,000.
watazamaji. Kuna mmoja amesema aliuza nyumba kwa milioni moja laki ngapi? 1,900,000, nyumba ambayo alinunua kiwanja imefikia kwenye eneo la renta, eh?
Eh.
Akauza ili alipe deni.
Nitamshauri auze mpaka yaani unajua mtu mpaka afike level ya kuuza vitu ambavyo vitamuongezea faida ni level nyingine ya chini sana. Unaona?
Kwa mtu kama huyu afanyaje?
Mtu mwenye deni tutaangalia deni lake ukubwa kiwango kipi. Lakini lazima tuangalie okay, ana rasilimali zipi, lakini hatutaki kuuza vile vitu vinavyopanda thamani.
Okay. Kwa hata kama umefeli unataka
Kama nyumba pia.
Asiuze mtu ardhi havipandi.
kuuza vitu ambavyo vinapanda.
Yes, sofa wewe uza
Eh.
Hivi vya kawaida uza tu.
vya kawaida. Lakini mtu leo hii ardhi hata tukimpa mwambie mtu mwenye madeni kwambie kiwakilisia anavurugika akili.
Okay.
Ukimwambia haya twende tukuuza ardhi hii ulipe deni, nikwahakikishie hiyo ardhi atauza milioni 2, milioni 3.
Si ndio kama yani huyu
Eh.
Anauza haraka
ardhi na kiwanja chake.